Kama mnakuja kunipiga, basi mwache microphone niende nyumbani. Ama namna gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
Welcome back again, my great fans. And yesterday, MP of Kimilili Didmus Barasa aliweza kupatana na siku kubwa kabisa. Manze alikuwa anadhani ni kawaida vile tu anaendanga na maboys, yani magoons wa kuheckle. Yesterday, while at an event palivo Bungoma, pia Edwin Sifuna alikuwa anadhani ataongea, then akimaliza kuongea aende alipe magoons wakuje waheckle na yeye Edwin Sifuna, juu kwa event Edwin Sifuna ni yeye alikuwa anayekuwa wa mwisho. Now yesterday, Didmus Barasa ni yeye aliweza kuwekwa wa mwisho kuongea, juu Edwin Sifuna alijua huyu Didmus Barasa akiwekwa wa kwanza atamaliza, then aende alipe maboys. My fellow Kenyans, I want you to look at this video of Edwin Sifuna injecting Didmus Barasa akimwonia kwamba yeye atakuwa wa mwisho. Then nikuje nikuonyeshe after Didmus Barasa kuingia hapo hivyo kwa podium, hata hakukubaliwa speech yake iweze kuisha after he attacked Edwin Sifuna. Subscribe, like, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Nikuambia, nitakuambia mpaka usikie bwana, ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma, wanakupatia 100 100, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befwe mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu.
Kama kuna mtu kwa hii timu ambaye mimi naheshimu ako na akili ya kupindukia, akipata cheo anajua kujitetea, ni huyo Godfrey Osotsi. Alikuwa Secretary General wa chama cha ANC, akapima hesabu, akakuta Musalia Mudavadi ni mtu ambaye hafuatilii maneno. Alijinominate kwa bunge, akanominate bibi yake ya pili, akanominate na mother in law yake. Ni mtu ya kutumia akili. Akiwa kwa Sifuna hapa ni hesabu anapiga, si ati anapenda Sifuna. Walele mwa mlembe. Hoja, tuko na uhuru ya kuzungumza. Niendelee, nisiendelee? Niendelee, nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga, basi mwache microphone niende nyumbani. Ama namna gani? Basi wacha niende nyumbani basi.
As you have seen, my fellow Kenyans, Didmus Barasa after kuanzia kusema ya kwamba ati mtu mwenye mjanja kwa that group ya Linda Mwananchi it's only Godfrey Osotsi, so hawa wengine ni mafala. Then akaendelea akasema ya kwamba pia Musalia Mudavadi ati ni mjanja juu yeye alijinominate then akanominate watu wa kwao. But my great fans, if you can look at that statement pekee hapo hivyo tu amefika kwa Musalia Mudavadi, that is being tribal. Na ndo maana wanasema ati Gachagua alikuwa tribal. Wao ndo walisema Gachagua alikuwa tribal because alikuwa anatetea Mount Kenya. But as you can see, kila mtu akiingia palipo kwa serikali lazima first uweze kutetea watu wa kwenu. Now anasema ya kwamba Musalia Mudavadi ati ni mjanja, aliweza kuweka watu wote wa kwao kwa serikali. Ati na ndo maana Musalia Mudavadi akisema hivyo ati si kupinga Sifuna, but hivyo tu aliweza kutaja tu Sifuna, watu walianzia kumheckle because this is like tribal, fellow Kenyans.
Kuliko hata uweze kutafutia watu wa area job, wewe unatafutia tu watu wa kwenu pekee. Watu wa kwenu wakishashiba, hizo zingine mnaweka kwa mfuko. So my great fans, Edwin Sifuna anataka kusaidia every person, na ndo maana these leaders ndo maana wanachukiwa hapa hivi kwa ground. My fellow Kenyans, Didmus Barasa katika event zake zimekuwa zikiend vibaya. Kila wakati akienda anakuwa tu heckled. Inasemekana ya kwamba MP Didmus Barasa politics zake bado ni za local, ni za ushago, bado hajaweza kujajaruka with politics vizuri, na vile anaendelea akiwa tu side ya serikali, mambo itamwendea vibaya. My great fans, yesterday pale hivyo Bungoma umeweza kuona vile Edwin Sifuna aliweza kuinject Didmus Barasa, na pale hivyo Bungoma mjue ya kwamba factory za sugar ziliweza kufungwa, na hiyo ni kitu ya kushangaza sana, but unaweza shindwa ya kwamba factory za sugar ziliweza kufungwa like Mumias, but ukienda pale hivyo madukani utapata kuna Mumias Sugar. So tunajiuliza hiyo sugar inatoka wapi? I hope it's this government importing sugar from outside the country. Ndo maana waliweza kufunga those factories of sugar hapo hivyo side za Bungoma, hizo sides. Na my great fans, hii ni vibaya sana because many people had planted sugarcane. Wengine kama Mount Kenya vile wanakuanga wakilishwa na mahindi, hapo hivyo ni sugarcane. Yani unapata shamba yako yote umeweza kupanda sugarcane, then usikie ya kwamba factory imeweza kufungwa cha kabisa, na si factory moja, it's all factories. My great fans, na hii imeweza kujitokeza after this William Ruto government kuweza kuingia, na hii ndo hoja ya kwanza ya kuweza kushukisha William Ruto hapo hivyo 2027, ndo tuweza kurudisha that sugar companies, ndo sisi tuweze kujinufaisha, hata sugar inaweza pungua na pia our farmers waweze kujinufaisha. My great fans, pale hivyo Bungoma zaidi za Western kuna kingpins of Ruto's government, akina Musalia Mudavadi, akina Moses Wetangula, but vile mambo inavyoona saa hii, those guys ni kama wameweza kushindwa kutafutia William Ruto second term vote pale hivyo side za Western. Every Western, everywhere where you go at Western, wanasema ya kwamba William Ruto ameweza kuwanyanyasa. And this time round, Mulembe Nation imeweza kuwa ikisupport someone to be president for a long time, but this time round wanasema ya kwamba Mulembe Nation want to speak one language, and that one language they want even their culture to be in State House. Cleophas Malala alisema ya kwamba mwenye atateuliwa kama president hapo hivyo 2027, deputy president aweze kuchukua Edwin Sifuna, na bado Bungoma nao wanasema ya kwamba hawataki Edwin Sifuna akuwe deputy, wanataka yeye akuwe yeye president. And my great fans, palivo kwa kudecide who will be the president on opposition leader, Rigathi Gachagua aliweza kusema ya kwamba watamtangaza lately ikiwa next year 2027 May 14, tukiwa tumebakisha like 3 months to general election. And my great fans, Rigathi Gachagua aliweza kusema ya kwamba wasipewe pressure as opposition because kutangaza huyo kiongozi saa hii ataanziwa being hunted, almost being eliminated. So my fellow Kenyans, bado opposition wanajipanga. Kenyans are expecting opposition to bring out one person.
And Kenyans wako tayari kumsupport, but hatujui mwenye atachaguliwa ama Kenyans watakubali. I will keep updating you what will be happening on Kenyans politics. Continue subscribing if you haven't subscribed this video. Like this video so that it can be recommended to many people. And also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.